Wahusika wamekamatwa na wako kituo cha polisi, wako ndani sasa hivi. Kwanza akili yetu ipo kwa binti kuhakikisha tunamhudumia na tunarudisha afya yake iwe sawa sawa, lakini wale ambao wamefanya hivi vitendo wako ndani. Kwa taratibu za kisheria zinaendelea ili kuwafikisha mahakamani ili basi sheria ichukue mkondo wake na wao wawe mfano kwa wengine ili wasiweze kurudia jambo hili. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu tunatoa rai na tuko tayari kufanya mambo mazuri kuhakikisha wananchi wetu wanaishi katika amani na utulivu, na wale wote ambao watavunja sheria, watawanyanyasa kina mama, watanyanyasa watoto, sisi kama serikali tutakuwa macho.
Jukumu letu la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunatoa matibabu kwa huyu ambaye ni mgonjwa, na pia matibabu sehemu kubwa tulilenga kisaikolojia pamoja na kimwili. Kwa hivyo matibabu yote yanaendelea, lakini pia katika idara yetu tuna kitengo cha ustawi wa jamii, na hicho kilifanya kazi yake, kikachukua majukumu yake ya kuhakikisha msichana huyu ambaye ameletwa hapa anakuwa salama, lakini pia anapata matibabu sahihi. Na toka tarehe 21 mpaka leo tunapozungumza kuna improvement, anaendelea vizuri ukilinganisha na hapo mwanzo.
Siwezi kusema kwamba vitendo hakuna, vitendo vipo vingi tu, hususan ukeketaji umekuwa ni mwingi sana, especially kwa watoto. Kupigwa kwa mama kama hivi mnavyoona, sio huyu, huyu ni huyu tumemuona, lakini kwa mwaka huu naweza nikasema tuko tunao kama sita ambao walikuwa wameshafanyiwa vitendo hivi. Na ndoa za utotoni hizo ndo zipo nyingi ambazo hata ukisema ufuate uzihesabu idadi yake ni kubwa sana. Maana kuna wale sisi tuna idadi ya zile ambazo watoto waliopata ujauzito wakiwa shuleni, lakini wapo ambao wana ujauzito ambao hawajaenda shuleni. Kwa hiyo hapo tunaona ni jinsi gani kwamba ukatili upo, kwa sababu tujue jamii tuliokuwa nayo ni jamii ya kifugaji, jamii inayofuata mila na desturi, kwamba kitendo cha yeye kupata taarifa kwamba yule aliyekupa taarifa amethubutu.